Nitakununulia gari. Alafu simu ya iPhone macho matatu utapata. Asma, nakusikia unavyoguna. Nitakupiga kozi mpaka usikie harufu ya damu. Umesikia sasa dada? Nataka nikujengee nyumba kubwa kama hekalu.
We usiniambie.
Cha mwisho sasa. Nataka nikupeleke Dubai.
We kweli? Ni jamani nitafurahi we kaka. Hivi muda wote ulikuwepo wapi jamani?
Bado nafasi ipo, hujapoteza. Mimi ndio Chacha. Mtaa mzima huo unanijua. Hakuna asiyejua hata huyu mmoja. Yaani mimi Chacha Mihela, Chacha Mihela ndio mimi.
Jamani.
Father Mihela, mnya Mihela ndio mimi.
Kakangu, maeneo hayo unajua mimi ni mgeni, sina hata muda mrefu. Yaani na wiki moja tu.
Moja tu. Kwa kama ulikuwa unijui vizuri.
Nilikuwa sikujua, ni kama Mungu tu tumekutana hapa kakaangu.
Mimi nakwambia mimi ndio Chacha mnya Mihela mwenyewe, utanijua tu. Yaani kama ulikuwa unijui, utanijua tu. Mimi ndio Chacha mtubadi, the baddest.
Yaani kuna watu duniani wanatia hasira. Hivi ndio una akili timamu kweli?
He? We mtoto mbona unaniambia hivyo?
Yaani umekaa kabisa. Ehe, ehe. Nakupiga buti la kichwa mimi.
Sasa mimi nimefanya nini?
Achana nako kaka anko kangu.
Hivi dada, kwa unavyoona ili putula hili linaweza kununulia gari kweli?
Asma jamani.
We anko, usinkanyage, niache naongea ukweli. Eti atakujengea nyumba. Yeye ana nyumba? Hivi unavyomuona huyu anaweza kujenga nyumba kweli? Wewe dada, mbona utumie akili?
Asma, Asma. Dada, please hebu achana naka katoto bwana. Yaani haka ni karopokaji tu unavyokaona hivyo.
Hebu mwache mtoto aongee ukweli. Mbona kama anaongea vitu ambavyo iko serious?
Kwa hiyo naona muamini.
Sio kumwamini, vitu anavyoongea na imani vina ukweli ndani yake.
Huyu ni mtoto, mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo wapo kumwamini ni nani sasa? Kati ya mtoto na mtu mzima.
Hivi unajua kama mtoto anafunga polisi?
Sawa hiyo, whatever you are, lakini mimi ni Doni. Of course mimi ni Doni. Mtaa mzima unanijua. Mimi na kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui. Viti kimoja na kina Mo, kina Balesa, mimi nakaa nao, mimi ni tajiri. Wacha kuniamini. Haya maisha. Haya ni mambo ya maisha tu, nilikuwa na mwagia kuku pumba pale, ndio maana nikaona mmetoka hivi. Baby, lakini haya ni maisha tu. Mimi ni Doni, ni tajiri. Hizo ahadi zote zilizokupa, hizo zote nitazitimiza kwa effectively. Njia moja hivi nitatimiza njia ahadi zako zote. Nakwambia kweli, niamini. Trust me.
Anti, wala usipoteze muda wako. Huyu hapa ni mfanyakazi wetu. Anko wangu mkata majani.
Haya gani jamani dada eh? Huyu mtoto unaona mwamini? Huyu mtoto ni muongo tu, muongo. Hana kitu chochote hapo, muongo tu.
Wewe anko, unabisha? Nimwite baba nje.
Ah, basi. Basi jamani. Asma naomba uende ndani jamani. Eh? Dada, huyu muongo. Eh?
Yaani kunipotezea muda kote kule, unaanza kujimaliza mtoto wa kiume, unajimaliza maneno yote.
Eh?
Kumbe una mbele wala nyuma, unakata majani humu ndani. Ulishinda nini kuniambia ukweli? Kwa nini ungeniambia ukweli ndio ungepata faida gani labda? Eh?
Sasa dada, mimi ningekwambia kweli ningekupataje eh? Mimi unaona kwamba wanawake wengi mimi wananikataa, hawanitaki kwa sababu mimi nikwambia mimi ni mkata majani, mimi ni mlisha ng'ombe, hawanipendi kwa sababu hizo za kuwa mimi hapa ni mfanyakazi wa ndani, mkata majani, mlisha ng'ombe, hivyo hawanipendi, hawanitaki. Kwa ningetumia kigezo gani ili unipende dadangu eh?
Sasa alokuambia uongo unadumu kwenye mapenzi ni nani?
Mimi nimeona watu wengi sana wakidanganya kwamba mimi nina gari, mimi nitakununulia nyumba, mimi nitakupeleka Dubai, wanakubaliwa. Na mimi nikaona sasa nitumie kigezo hicho hicho. Dadangu nielewe tu, lakini kweli mimi nakupenda. Yaani mimi nakupenda kweli dadangu, nakwambia ukweli.
Usinipotezee muda wangu we kapuku mmoja nyeo.
Na bahati yako tu kwamba huyu mtoto yuko hapa. Kama asingekuwa hapa mtoto wewe, nakwambia leo ungeingia nani? Umefurahi sasa, si ndio? Umefurahi sasa. Ndio maana mimi sipendi kutembea gana kwa sababu ananiharibia michongo yangu mingi. Mwangalia vile. Macho yamekutoka kama vile nani hii.
Tuondoke twende ndani.
Pita.
Twende wewe.
Na leo utanikoma mimi wewe, nakwambia. Nitakupiga makofi uko ndani leo wewe.
Mwambie baba.
Pita haraka haraka. Mwambie baba nini? Toka.
Dadangu, tafadhali naomba unisikilize, nielewe tu mwenzako.
Naomba ukiongea na mimi usimame. Maana ulipo mfupi afu umepiga magoti. Mimi nikuelewe vipi? Naomba usimame, usinitie aibu barabarani hapa.
Kweli. Asante. Umesikia sasa dadangu? Yaani ukweli kabisa wa Mwenyezi Mungu. Yule mtoto siku mimi naamua tu kumstiri kwa sababu ni mtoto yule. Tungeanza kuleta mambo yetu pale mbele ya mtoto ingekuwa ni shida. Lakini kweli kabisa ile nyumba mimi ya kwetu, ya kwangu mimi, Doni Chacha.
Kwa hiyo na ule muda ambao ulipotezea juzi hujatosha moja kumpotezea muda mwingine, si ndio?
Yani I trust, nakwambia ukweli. That is true. Ukweli.
Wewe si una hela?
Mimi sasa ya kuuliza mimi na hela. Na hela mpaka nachanganyikiwa. Kichwa kinaniuma kwa sababu ya hela tu yani. Nikitembea nukia hela.
Okay, na shida 50,000 sasa hivi. Malingi salingo Kihindi. Na shida shilingi 50,000 sasa hivi.
Sasa dada, kutokana mimi jinsi nilivyo, kichwa changu kama sinduli ya Wahindi, kwa kweli kutembeaga na hela siwezi. Ila I promise you kwamba siku nyingine tukikutana nitakupa hela. Wewe nielewe kwamba kwa leo mimi nina shida, tuelewane. Alafu siku zote kwamba sio mtu kila siku pale pale na hela hapo hapo, hapana. Ila mimi nakuahidi kwamba nitakupa hela. Yaani hela tu kwangu utazichoka kwa sababu mimi na hela.
Mwanamume mwenye pesa huwa haongei sana, anaonyesha vitendo. Sasa wewe tantalila nyingi, namaanisha pesa huna. Usinipoteze muda, sawa?
Dada, kama uniamini nataka nikuaminishe. Nisha kujenga nyumba kwetu Tanga kwa siku hizi mbili, nyumba imesimama ghorofa hizi mbili kutokana na hela zangu mimi. Umeona? Kwa sasa mimi kwamba kwanza wanaume wenye soga nyingi ni wale wanaume ambao hawana hela, ni wale lamba lips. Wanaume wa gym gym ndio wanaume wenye soga nyingi. Mimi hapa nakwambia tu kitu kimoja kwamba sio natoka nimekuja siku kwamba mimi nina hela, nilikwambia.
Hivi unajua hapa niliposimama mwamvuli sina. Yaani hapa nilipo nishalota kabla sija. Yaani wewe usinishike mimi.
Haya, samani.
Una ruhusa gani ya kunishika mbwa wewe?
Okay. Kwa hiyo sasa dada, tufanye hivi kwamba hakuna shida. Mimi hela zangu ziko benki, siwezi kutembea na hela. Kwa sababu mimi ndo kama hivyo unavyojua, watu wengi wanajua kama sina hela, lakini na hela. Kwa hiyo hela zangu ziko benki mimi. Nikitoka hapa naenda kutafutia hela. Wewe niahidi kwamba Chacha, mimi nakukubalia kuwa na wewe milele fresh.
Kaka, naomba tuheshimiane.
Ndio.
Mimi sio saizi yako. Kwanza navokaa na hapa barabarani unanizalilisha. Kila mtu anapita ananiangalia ananizalilisha. Unanizalilisha. Anaweza akatokea mtu mwenye mahela yake, mwenye majumba yake akanitaka, akiniona naye tu hawezi kunitongoza tena. Kwa hiyo naomba usinizibie riziki. Kila mtu afanye 50 zake. Unijui sikujui. Umenielewa eh? Naongea na wewe umenielewa?
Sasa dada, nakwambia wewe unaposema kwamba ni muhuni, unijui sikujui mimi muhuni vile vile sikuogopa wala nini?
Kwa hiyo unamuaje?
Kwa sikuogopa.
Yaani unamuaje?
Sikia nikwambie mimi kwamba
Unamuaje yani? Unamuaje?
Kwa hiyo unataka unipige, si ndio?
Lete kwanza.